Mtazamaji, video hii unayoiona hapa katika kiwambo chako ni taswira ilivyokuwa kwa vijana waliokabiliwa na visa vya mauaji huko nchini Kongo wanaofahamika kama Kuluna Gang. Yaani baada yao kukamatwa, kilichofuatia ni adhabu ya namna kama hii unavyoiona hapa. Kwa muonekano wa nje, najua utadhani hawa ni watu wazuri ama pengine kuwahurumia kwa kuona kitendo wanachoelekea kufanywa, ila kwa taarifa yako hawa ni wauaji waliopitiliza. Yaani ukisikia ni gang, ni gang kweli. Waziri wa serikali nchini humo ndiye aliyetoa hukumu hiyo kwa vijana hao kutokana na vitendo vyao viovu walivyotekeleza. Constantine Otamba, waziri wa sheria nchini humo, ameagiza hukumu yao ya kuuawa huku wakiwa wamefungwa kwa kamba kama unavyoziona video zinazotembea katika kiwambo chako hapa. Tukisalia hapo hapo, yupo mwanamama fulani ambaye pia video moja iliyosambaa mitandaoni inamuonyesha akiwa mikononi mwa sheria akionekana kujutia vitendo vyake na kutoa kilio cha kwikwi baada ya kukabiliwa na mkono wa sheria. Msichana huyu unayemwona hapa ni miongoni mwa wahalifu hao, ila kesi yake inahusishwa na kuwateka watoto wadogo na kiukweli matukio hayo ya Kongo yamewashangaza watu wengi, huku maoni chungu nzima yakimiminika kuhusu matukio hayo. Pata ilivyokuwa katika eneo hilo.
Huyu mtoto ambaye mnaona picha yake pale Mubirere amepatikana kisha siku 14 na ashapotea, servisi na ziko na mtafutisha.
Papa mkono wako pardon.
Kwa bahati wakimwanguka na mtoto mwenyewe ni Happy Meje wa Katra. Tunaenda kukikundi tena ingine.
Kufikia sasa upo mgogoro baina ya serikali ya Kongo kupitia waziri huyo wa sheria Bwana Otamba na serikali ya Marekani, na hii ni kutokana na kile kinachodaiwa kuwa kuwepo kwa raia watatu miongoni mwa wahalifu hao, ambapo Marekani kwa upande wake imekataa vijana hao kupewa adhabu kama unavyoiona hapo na kusema kuwa hawapo tayari vijana wao kufanyiwa ukatili huo. Baadhi ya vijana hao kufanyiwa mahojiano, wengi wao walijieleza sababu ya wao kutekeleza uhalifu huo wakisema kuwa chanzo kikuu ni ukosefu wa ajira katika taifa hilo la Kongo. Kulingana na taarifa kutoka taifa hilo la Kongo, inasemekana kuwa uhalifu huo ulianza tangia mwaka 2006 hadi kufikia sasa. Tukiendelea, ipo video inaonyesha waziri huyo Constantine akishangiliwa na wananchi kwa kuchukua hatua hiyo kwa ujasiri mkubwa na kuzima vitendo hivyo vya kihalifu kama hivyo. Utekelezaji wa adhabu hiyo kama unavyoziona katika kiwambo chako ni kwamba baadhi ya vijana hao wahalifu kilichofuata ni kumiminiwa risasi hadi kufikia hatua ya kupoteza maisha. Sijui una maoni gani kuhusiana na adhabu hii, ila ningetaka kupata maoni yako kupitia kisehemu cha comment, na tutazidi kufuatilia matukio hayo. Na hivyo basi, iwapo ungekubali kufinya hicho kitufe cha subscribe, ungefanya jambo la maana sana ili usiachwe nyuma na ripoti kama hizi pindi zinapojiri.